Umeona mwanangu? Yule mshikaji ni mimi najirespect mtaani, lakini anielewi si kwa nini sio.
Mke wangu mimi nataka. Nataka.
Hamna, nyinyi kuzoeana kwingi. Yaani nyinyi kuzoeana kwingi, kujuana, nimezidisha kujuana. Wakati mwingine unapiga pini, unaweka pini, unaweka pini, anaisha. Haina haja ambayo nyingi.
Sema nini mwanangu, sikia. Mimi nitamuonesha somo. Sure mimi nakwambia.
Onyeshe kazi.
Vipi?
Ah, niambie.
Poa mzima.
Upo?
Nipo za siku.
Niambie. Safi.
Haya bwana.
Kitambo.
Ndio hivyo maisha.
Pendeza sana.
Asante.
Mpata usimuache.
Haya bwana, ngoja basi ndio hapo kwa rafiki yangu mara moja.
Barida si tupo hapa.
Wa sister, sister samahani. Hivi sister, kwani mimi na kasoro gani? Mimi na kasoro gani? Mbona mimi mambo nipi? Mbona mimi unipi mambo? Na watu kibao tu mambo unawapa. Ila mimi kwangu kifika kwangu yani kama mimi nina gundu fulani yani kama mimi sifai. Mbona hivyo?
Wewe kama mbona sikuelewi?
Unielewi vipi? Kwani watu wangapi unawapa mambo mimi unashindwa kunipa mimi mambo?
Kwani vipi mwanangu? Sikuelewi mwanangu.
Hamna, sio kwamba unielewi wewe, si unapewa mambo ndo maana. Yaani wewe unapewa mambo ndo maana unaona kama unielewi. Lakini mimi ningekuwa napewa mambo, ningekuwa wala hili hapa amuoni kama ni tatizo. Lakini mimi kwangu tatizo kwa sababu mimi mambo sipewi.
Unagonga.
Sasa kama nawapa watu mambo, si mimi kwa hiari yangu, kwa nini lazima upewe?
Sasa kwa nini usinipe? Yaani mimi nina tatizo gani mimi kutokunipa mambo? Eli Dalo ushampa mambo, Kaguo ushampa mambo. Mimi tu kunipa mambo yani mimi unanibania, yani mimi hapa unaona kama ile nitafaidi sana kunipa mambo eh. Kwani na mimi bana unanipa tu mambo na mimi najisikia binadamu na mimi nimepewa mambo jamani. Kwa nini usinipe mambo lakini? Eh?
Mimi kwa kweli unanichanganya na unanivuruga maana hata sikuelewi unachokiongea.
Hamna bwana. Bora kamkubwa umekuja. Bora afadhali.
Vipi?
Bwana kamkubwa mimi na nunguniko langu. Yaani mimi shukrani, yani Mungu anasaidia, yani yote fresh.
Kwanza mambo vipi? Salama.
Asalamu alaykum shehe.
Wa alaikum salaam. Vipi? Mbona umekuwa kama vile umekula ndimu, umechukia? Vipi?
Bwana kamkubwa, yani tatizo kubwa lilopo hapa.
Eh.
Tatizo kubwa lilokuwepo hapa.
Eh. Eh.
Mimi mpaka hivi ninavyoongea hivi, kinachoniuma mimi huyu dada mimi hataki kunipa mambo.
Eh.
Na wana kibao wanawagea mambo, lakini mimi kwa nini asinipe? Mimi na kasoro gani blaza? Hiyo mimi ndio ninaloniuma roho. Kwa nini asinipe mambo mimi?
Eh?
Mimi sipewi mambo.
Nini?
Mimi anipi mambo, yani mimi mambo huyu dada hataki kunipa. Hataki kunipa mambo mimi.
Ya, kijana unataka mambo?
Ndio hayo sasa mimi ndio kinachoniuma mimi roho sasa hivi.
Kijana unakosea ukisema hivyo. Wewe kijana, huyu binti wa kike, wewe wa kiume, huwezi ukatoka tu kurupu ukamwambia kupe mambo huyu.
Mbona ingine anawapa bro?
Hawezi kukupa mambo kwa taratibu zako unazitaka. Kuna taratibu.
Kwani bobu? Kwani bobu wewe unataka mambo gani kwanza?
Kuna taratibu.
Umeona wanavyoniuliza? Huyu yeye mambo anapewa na ndio maana ananiuliza. Yeye mambo anapewa na watu kibao anapewa, Kaguo anapewa mambo, ili dalo anapewa mambo. Mimi ndo sipewi mambo. Kwa nini mimi nisipewe mambo? Mimi roho inaniuma. Roho inaniuma.
Kijana, mbona unapofikia ni pazito sana kwa upande wangu.
Hamna, hapana.
Ni pala pazito kweli kweli. Unadai mambo kwa binti wa watu. Kijana unadai mambo, mambo gani hayo?
Kwani wewe
Mambo gani hayo? Mnataka nyie mambo gani? Eti mambo gani unahitaji kwa binti?
Kwani
Na tuweke wazi, na tuweke wazi.
Mambo gani?
kwa mimi ninavyoomba mambo?
Au binti na mambo gani unamnyima huyu? Hujui na wewe. Ah, wewe mambo gani unadai kwa binti?
Kwani ngoja niulize swali.
Eh.
Kwani yeye akipita hapa kwa mfano kama alivyopita hivi sikaje vizuri?
Eh.
Afike hapa aniambie kaka mambo poa, amekuja.
Eh.
Lakini anapitiliza tu, anakuja huyu anasalimia. Mimi kuniambia hata mambo anashindwa jamani, mimi anashindwa kuniambia mambo.
Kumbe mambo salamu mwanangu.
Dai.
Sasa kwani mimi niulize mambo gani?
Oya, je, vijana mna shida sana vijana siku hizi. Kwa nini bwana? Maana mimi nifikiri mdogo vijana, kumbe msalimia huyo.
Mpe mambo.
Mpe mambo aende zake kwa heri.
Sasa kakaangu, si ungefunguka tu tangu mwanzo, maana mimi mpaka umenipeleka katika mawazo mengine.
Mpe mambo basi.
Mawazo gani sasa? Kwani ulifikiria nini? Mambo mimi.
Nifikiria vitu vingine kabisa.
Mpe mambo aliziki.
Haya mambo.
Hapo fresh. Shemeji jambo.
Ah, kwa elini ya jambo bwana.
Siku nyingine ukipita unasalimia bwana.
Ah, bye.
Oya, nitakucheki basi mwanangu.
Haya, msalimie shemeji eh.
Hamna shida, bye.
Na story ndefu na wewe unajua.
Haya.
Ah, sema wangu leo nayumba mwanangu. Leo.
Hamna, anatakiwa nisalimie.
Sasa ungefunguka mwanangu, mambo gani bwana?
Si ndio hivyo?
Sema hii tukijikataa wacha hiyo ishaandika.
Haina noma mwanangu. Ila mambo atakuwa ananipa.